Safari yako ya maisha sasa hivi umebase sana kwenye kuproduce.
Yes.
Wajue kabisa sasa hivi jamani, Irene ana produce.
Upgrade, tume upgrade. Yes.
Okay, sawa. Sasa hivi pia imekuwa ni kama umekuwa kimya hivi. Tofauti na mwanzo ulikuwa ni mtu fulani ambaye mtu akikugusa kidogo lazima ujibu. Sasa hivi umekuwa mtu fulani kama umepigaje hapo?
Oh my God, no way.
Tari hiyo. Ma.
Oh my God. Nilikuwa
Mwana mwana mwana. Ili cheko inawezekana na jina lake. Linaitwaje ili cheko?
kicheko cha bicheka.
Sawa, wanasema sasa hivi umekuwa mstaarabu yani. Yaani umekuwa mzuri.
Mstaarabu. No, mimi ni mstaarabu all the time. Mimi ni yule mtu ambaye nakutreat kama unavyokuja. Ukija klasi, huna maneno maneno na mimi nitakutreat hivyo hivyo. Actually mimi ni mtu ambaye sizoelekagi kirahisi unless kama nimetaka kukuzoea, na nina mipaka. Napenda watu tuheshimiane, tuwe na boundaries, ya. Ninapokutania nitanie kama tunajuana, of course tuna utani wetu, lakini haiwezekani mtu from nowhere tu anakuambia kitu ambacho like yo, hatujuani, you know? Lazima kuwe na mipaka kwa sababu mipaka ndio inaleta heshima kati ya mtu mmoja na mwingine. Yes, heshima inatengenezwa na dharau pia inatengenezwa. Yes.
Imekuwa kuna kasumba sasa hivi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuingilia mambo ya watu, labda ugomvi wa huyu huyu naye kauchukua, ili mradi tu watu wanataka kupelekana town tu kimaajabu maajabu yani. Wewe ukiwa unawatazama kama wadogo zako sasa hivi unawatazama kwenye mitandao ya kijamii, sometimes wanapigana vijembe, sometimes wanavimbiana kwenye mambo ya maisha, sijui mimi nina hiki, mimi nina hiki na hiki. Irene, unapokuwa unaona vitu kama hivyo as a sister, unakuwa una sound nini kwenye kichwa chako?
For mimi naona ni kila mtu ana strategy yake ya kujibrand, ya kujimarket. Kuna wengine ambao kazi wanayofanya labda wanaona haitoshi kuwapeleka wanapotaka, so inabidi watumie tactic nyingine kama hiyo ugomvi, negativities, drama za hapa na pale ili waweze kutrend, which is not a bad thing. Ni kitu ambacho kiko worldwide, yeah? Trending na dramas ni kitu ambacho kinafanya showbiz inachangamka na watu wanakuwa na pay attention zaidi, na especially kwa Tanzania. Tanzania wanapenda negativity zaidi ya vitu positive, so inawafanya watu wasi base kwenye kazi peke yake, ingawa kuna watu ambao wana base katika kazi na wanajamii wameshawakubali kama walivyo, but kwa wale wengine I think it's a marketing strategy which is okay.
Ujengaji wa familia unakwenda vipi sasa hivi kiupande wako? Maana watu wameniambia
Alhamdulillah, alhamdulillah.
watu wangapi sasa?
Watatu.
Tatu, mashallah. Baba mmoja. Au.
Mke wa mtu mimi Sheikh.
Kabisa naona baba wewe mmoja.
Mke wa mume mmoja, kwa hiyo atakuwa nani tena mwingine?
Hongera sana, so rahisi. Kipi ambacho kinakufanya hadi leo watoto watatu ndani ya baba mmoja na umetulia? Jamani, sijawahi kusikia hata siku moja kapigwa hata kibao. Irene kapigwa kibao.
Labda inatokea napigwa kibao, lakini kama nilivyochagua maisha yangu binafsi yawe tofauti na kazi yangu, so Watanzania wataona kazi zaidi ya maisha yangu binafsi, kwa sababu maisha yangu binafsi hayana ile akshi, you know? Sio matamu kama kazi yangu. Maisha yangu binafsi ndo kama hivyo, hamna drama, yanaboa. You understand?
Hapo ni star, kwa nini usitupe kidogo makashikashi?
Ya nini? Mimi mwenyewe
Kuna watu wana miss vitu fulani.
ndo kwenye kazi yangu sasa. Ndio maana unaona nikipewa cast nafanya unyama. You miss Irene Paul kwenye kazi. Ndio maana unaona watu wanauliza Irene Paul sasa hivi, kwa sababu kazi yangu ndio inawafanya waniangalie, sio drama. Kwa sababu kiukweli kama ni drama, watakosa.
Hakuna cha kufanyiwa drama.
I'm boring.